Yesterday, so you have the perpendicular bisector, and then that one.
Mgomo upo, utakuwepo ama unaendelea?
Ndio maana tunasema uendelee.
Ni washikadau wa muungano wa walimu hasa wa shule za sekondari, taasisi mbalimbali na vyuo vikuu ambao wameapa kutetea maslahi ya walimu kufa kupona.
Until the harmonization of the promotions of teachers are factored in, the teachers will not take anything. They will remain at home until this one is done.
Licha ya kuwa mgomo huo ulitazamiwa kuanza rasmi leo hii, katika ziara yetu katika shule ya upili ya Jamhuri hapa jijini Nairobi, tulibaini kuwa masomo yalikuwa yakiendelea.
This point here, which I can call M.
Na si Nairobi pekee, mjini Kakamega, Nyeri, Eldoret na jijini Kisumu, mgomo haukuonekana ila shughuli za masomo ikiwemo mitihani. Na mwenyekiti wa muungano huo wa KUPPET Omboko Milemba alisisitiza kuwa baada ya mkutano wa washikadau wa muungano huo kutoka kaunti mbalimbali, iliafikiwa kuwa walimu ambao ni wanachama wa KUPPET wasifike shuleni hapo kesho.
Wale principals ambao wako Mombasa sasa itabidi wafunge ile mkutano, warudi mashuleni ili waangalie vile watapeana hizo shule kwa boards of governors. Tatu, walimu wote wanaambiwa kwamba kesho watakusanyika kwenye ofisi za KUPPET kupata further instructions.
Nako jijini Mombasa kunakofanyika kongamano la kitaifa la walimu wakuu wa shule za upili, waziri wa elimu Profesa Jacob Kaimenyi amewataka walimu kuwa watulivu kuhusiana na marupurupu yao, kwani serikali itayaangazia.
Before I met them, if you read the newspapers today, I had met the deputy president. Did you read that? And we were discussing this matter. So please hold your horses kidogo. I want to plead with you.
Awali KUPPET iliitaka kamati ya bunge kuhusu bajeti kuongeza kiwango cha fedha zilizotengewa elimu ili kugharamia marupurupu yao, yakiwemo ya usafiri ya shilingi bilioni 11, ya mapumziko ya shilingi bilioni 1.4, kisha bilioni 15.5 za kuajiri walimu wengine, miongoni mwa marupurupu mengine yanayojumlisha bilioni 22. Ni siku 7 tangu muungano wa KUPPET uitishe mgomo wa walimu. Si mara ya kwanza kwa walimu kugoma wakitaka nyongeza katika mishahara yao, na iwapo walimu takriban 52,000 wa muungano huu wa KUPPET watanogesha mgomo wao kuanzia kesho, basi litakuwa pigo katika sekta ya elimu, ikiwa na maana kuwa mgomo wa walimu ndio uliosababisha kucheleweshwa kwa mtihani wa kitaifa wa mwaka jana. Victor Wetende, Citizen Nipashe, Nairobi.